Mgeni wetu rasmi, waziri kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Waziri Hamza, lakini nimtambue mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano, Daktari Alhadi. Itifaki niizingatie. Mheshimiwa mgeni rasmi, jukumu langu ni kuitoa mada kwa niaba ya vyombo vya ulinzi na usalama katika kusimamia swala la amani wakati wa uchaguzi mkuu. Nimekwisha tambulishwa, naitwa Muliro, ni kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam. Dakika zangu ni 10 na nitajikita kwanza tujue wajibu wa jeshi la polisi katika kutekeleza jukumu hili muhimu kwenye kipindi hiki cha uchaguzi. Kwa hiyo wajibu wetu wakati wa uchaguzi, ambapo maeneo ni matatu: wakati na baada. Lakini mambo gani muhimu ya kuyazingatia sisi kama jeshi la polisi? Wajibu wetu wa jumla ni upi? Lakini tuelewe kwa kifupi sana makosa ambayo yanaweza kujitokeza kwenye kipindi hiki cha mchakato wa uchaguzi. Na mwisho nitafanya hitimisho. Hili jeshi la polisi ambalo wengine baadhi wanasema hayo mapolisi hayo, yaani kama vile yamejileta. Hili jeshi lipo kwa mujibu wa sheria, na sheria yenyewe ni sheria ya jeshi la polisi Tanzania na polisi wasaidizi ambayo ni sura ya 322. Kwa hiyo ni chombo ambacho kipo kikatiba, chombo ambacho kipo kisheria. Kwa hiyo ni chombo ambacho kimekubalika, chombo ambacho kina majukumu ya kikatiba na ya kisheria. Kwa hiyo chombo hiki kwa jukumu moja kubwa, yapo majukumu mengi, lakini kubwa kabisa ni la kuhakikisha kwamba Tanzania au katika himaya kunakuwa na amani na kunakuwa kuna utulivu. Yaani ndio majukumu makubwa yaliyoainishwa kwenye sheria mama, yani katiba. Amani, utulivu, maneno ambayo mmesikia mara kadhaa kwa walionitangulia. Na jeshi hili kwa sababu lipo kikatiba na kwa sababu shughuli ya kiuchaguzi ipo kikatiba, jeshi kwamba tarehe 29 Oktoba 2025. Sasa hiyo ni kwa mujibu wa ibara ya 5 kifungu kidogo cha kwanza cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kutakuwa kuna uchaguzi mkuu. Kwa hiyo chombo hiki kikiwa kikatiba, jeshi la polisi, chombo kinatambua kwamba mwezi wa Oktoba kuna uchaguzi, na jukumu lake la kwanza kubwa limewambia amani, utulivu. Kwa hiyo hii michakato yote ifanyike, lakini amani, utulivu. Fuatilie, kiratibu, kihakikishe kwamba kila kinachofanyika kinafanyika kwa mujibu wa sheria, na kile ambacho sio kwa mujibu wa sheria, basi jeshi limeainishiwa utaratibu wa nini cha kufanya kwenye kitu ambacho hakipo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo pia chombo hiki ambacho ni jeshi la polisi kinatambua kuwa ipo sheria namba 1 ya mwaka 2024 ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, ambapo kwenye sheria ile umewekwa utaratibu wa namna uchaguzi utakavyoendeshwa kwa vipindi kabla, vipindi wakati na vipindi baada. Kwa hiyo chombo kinatambua. Sasa wakati wa mchakato wote wa uchaguzi, polisi pamoja na mambo mengine wanapaswa kuzingatia mambo mbalimbali ya kikatiba.
Pamoja na kwamba jambo la uchaguzi lipo, lakini lazima jeshi ambalo limepewa lile jukumu kubwa ambalo limelitaja la amani na utulivu liendelee kuzingatia mambo mbalimbali ambayo ni ya kikatiba. Zipo ibara mbalimbali kwenye katiba yetu, lakini jeshi linakutambua kwamba ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, jeshi linapaswa kutambua kwamba serikali zinazotakiwa kuwekwa madarakani, serikali iliyopo na ile itakayowekwa madarakani, kwamba ni serikali ya watu ambayo itawekwa kwa misingi ya kidemokrasia na haki za kijamii. Kwa hiyo hayo ni majukumu ambayo jeshi linapaswa kutambua, lakini linapaswa kutambua pia ibara ya 12 masuala ya wa binadamu katika mchakato huu ambapo kuna breakdown zake za kutosha. Linapaswa kutambua kwamba mchakato huu unapaswa uende kuwa katika sura ya usawa mbele ya sheria wakati wa utekelezaji wa mambo mbalimbali yanayohusiana na uchaguzi. Lakini pia jeshi linapaswa kutambua mambo ya msingi ya kikatiba kwamba watu wana haki za kuishi. Kwenye michakato hii kusiwepo watu ambao wanapata madhara. Lakini jeshi linatambua pia kuwa swala la uhuru wa maoni na mawazo kama ibara ya 18 inavyoeleza kipindi hiki cha uchaguzi kwamba ni maswala ambayo yapo na yapo kikatiba. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine ambayo jeshi linapaswa kuyazingatia, jeshi linapaswa kutambua na kujua kwamba ibara ya 21 ya Katiba ya Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania inatoa fursa ya uhuru wa watu kushiriki shughuli za umma. Huu uchaguzi ni moja ya shughuli za umma. Kwa hiyo watu wana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Watu wana haki ya kuteuliwa na kuteua, kama vile vyama mbalimbali vinavyofanya katika michakato yote hii. Yote ni baadhi ya majukumu ambayo jeshi la polisi linapaswa kuyatambua na kuhakikisha kwamba michakato yote hii inafanyika katika mazingira ya amani na utulivu. Lakini jeshi linapaswa kutambua na kuwakumbusha wananchi kama ibara ya 26 inavyoeleza kwamba watu wana wajibu wa kutii sheria za nchi. Pamoja na kwamba tuko uchaguzi, watu wanadhani kuwa kwenye uchaguzi maana yake sasa watu wanaweza kafanya lolote ambalo liko kinyume na sheria. Wajibu wa msingi wa kikatiba wa kutii sheria za nchi uko pale pale. Huwezi ukafanya kosa ukasingizia kwamba tuko kwenye uchaguzi. Kwa hiyo sheria za nchi zinapaswa kuendelea kuzingatiwa wakati wa shughuli zote za michakato hii ya uchaguzi. Lakini swala la ulinzi wa taifa letu ni wajibu wa msingi wa kikatiba, kama ambavyo baadhi ya waliotangulia wamesema kwamba wote kwa pamoja tunalo jukumu na wajibu wa kuhakikisha kwamba taifa letu linakuwa katika ulinzi. Jukumu la ulinzi kikatiba ni la Watanzania wote, wananchi wote. Pamoja na kwamba zipo idara au mamlaka mbalimbali ambazo zimepewa jukumu la moja kwa moja, lakini jukumu la kuhakikisha Tanzania salama, kama vile ambavyo zipo jumuiya hizi za maridhiano na mamlaka zingine, viongozi wa dini wamevyosaidia mara kadhaa, kwamba hili nalo ni jukumu ambalo tunapaswa kulizingatia wakati huu wa mchakato wa kwenda kwenye uchaguzi. Hatupaswi kusahau mipaka kwa haki na uhuru ambao tumepewa kikatiba, kama ibara ya 30 inavyotukumbusha kwamba pamoja na kwamba tumepewa haki mbalimbali, lakini tuziangalie mipaka yake na kuona kwamba uhuru huu ambao upo kisheria na kikatiba kwamba mipaka yake iko mpaka wapi. Kama Prof alivyosema, lazima tujitambue, tujue tunakwenda mpaka kwa kiwango kipi. Kuwa huru haimaanishi kwamba hakuna mipaka ya uhuru. Ukivuka mpaka maana yake unavunja sheria zile ambazo ziko kwenye katiba, na sheria zikivunjwa, sisi jeshi la polisi na vyombo vingine vya dola ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunaiuliza sheria Kwa kitendo ulichofanya unapaswa kufanywa nini? Na hilo ndio jukumu letu sisi wasimamizi wa sheria, likiwemo jeshi la polisi. Kwa hiyo tunayo mambo makubwa ambayo kusema kweli sisi jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya dola kuhakikisha kwamba yale maneno makubwa mawili ya amani, utulivu wakati wa mchakato wa uchaguzi tuone kwamba tunasimamia na yanakwenda sawa sawa. Wajibu wa jeshi la polisi katika kipindi tunapoelekea uchaguzi mkuu, pamoja na mambo mengine, polisi wanalazimika kutekeleza majukumu yao ya kiasili ambayo yapo kwa mujibu wa sheria ya Jeshi la Polisi Tanzania na wasaidizi wake sura ya 322, ambapo baadhi ya mambo mengine nimeshaeleza hapo kwamba lazima tuhakikishe maisha ya watu yanakuwepo salama, lakini pia mali zao. Tumeona nchi jirani yanaendelea pale, lakini lazima tuendelee kutekeleza majukumu yetu ya kuzuia na kugundua uhalifu mapema zaidi kabla haujatokea. Tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba machafuko hayatokei. Machafuko hayatokei. Sasa uwezo ukasema mbona hayajatokea, una evidence gani? No, jukumu kubwa la jeshi la polisi ni kuzuia vitendo vya kihalifu. Sasa huwezi kusema nisubiri, maana evidence iko wapi, ushahidi uko wapi? Kwa hiyo nisubiri matukio yatendeke, halafu nipate ushahidi nikathibitishe mahakamani. Kimsingi ile ni failure. Jukumu kubwa la kazi ya polisi ni kuzuia vitendo vya kihalifu. Tofauti na mitizamo kwamba kwa nini usisubiri tukio likakamilika alafu kaenda kuthibitisha mahakamani. Kwa hiyo nisubiri machafuko ili nipate ushahidi, halafu niwe na ushahidi mzuri wa kuthibitisha mahakamani. Huo ni mtizamo ambao ni dhaifu pia katika swala hili tunapozungumzia masuala ya amani, masuala ya utulivu. Ni jambo kubwa ambalo halihitaji mzaha wakati wa kulishughulikia. Kwa hiyo huwezi ukasubiri tukio likamilike ili niwe na ushahidi wa kwenda kuthibitisha. Kazi yangu kubwa ya msingi, na hii kazi inatakiwa ifanyike kwa weledi, kwa haki, kwa utulivu. Haki, utulivu, kwamba vitendo vya kihalifu na sio kuvisubiri vikamilike ili ukamilishe ushahidi uende kuthibitisha. Yaani ni kusubiri mtu anapanga kumuua X, X anapanga kumuua Y, kwa hiyo najua kabisa anaenda kununua shoka, najua kabisa amepanga kutekeleza kesho kutwa. Kwa hiyo ili kesi yangu iwe nzuri, nimsubiri achukue lile shoka, aende ampige, nikamate vizuri, ameshamuua, niwe na postmortem, halafu niwe na mashahidi aliponunua shoka, lakini nichukue blood stains kwa government chemist nithibitishe. Ile ni failure. Jukumu langu kubwa la msingi la kikatiba na kisheria ni kuzuia vitendo vya kihalifu. Kwenye mchakato wa uchaguzi hatutakubali kuona kwamba kuna dalili viashiria vya fujo, viashiria vya kuleta matatizo katika uchaguzi, tusubiri vikamilike halafu tuseme kwamba sasa ndio tunafanya kazi professionally. Kwa hiyo tunalo jukumu la kuzuia machafuko, tunalo jukumu la kudumisha amani na utulivu, tunalo jukumu la kisheria la kuwakamata watuhumiwa, lakini kuwafikisha mbele ya vyombo vya sheria. Nini wajibu wa jeshi la polisi uchaguzi kwa ujumla wake? Wajibu wetu ni huo huo mmoja mkubwa, peace and tranquility, amani na utulivu ndio jukumu letu kubwa. Namna gani? Kwa kufuatilia. Namna gani? Kwa kubaini. Namna gani? Kwa kuziangalia dalili. Namna gani? Kwa kuzuia. Kwa hiyo jeshi la polisi litaendelea kutekeleza majukumu yake, heshimu haki za binadamu za kiraia na kila raia, na huo wajibu tunaujua vizuri, tutatekeleza kwa weledi wa hali ya juu, kwa sababu tunajua vyama vyote hivi Tanzania, wote hawa ni Watanzania. Wanatofautiana katika mitizamo, wanatofautiana katika sera, lakini wakivunja sheria, sisi tutasimamia sheria kuhakikisha kwamba mchakato unakwenda vizuri na kufika Pale ulipotarajiwa kwa mujibu wa katiba. Polisi tutaendelea kuwa tayari kushughulikia tatizo lolote la haraka ambalo litaweza. Tutahakikisha kwamba wapiga kura wanapiga kura kwa uhuru bila vikwazo, bila kubaguliwa, bila kutukanwa, kushambuliwa au kunyanyaswa. Tutahakikisha watu wote, jinsia zote, wenye haki za kisheria za kutekeleza jukumu hili la kisheria wanatekeleza bila hofu au bila woga. Tutahakikisha kuwa hakuna mtu anatishwa wala kubughudhiwa wakati wa kupiga kura, kwamba wapiga kura wanaingia na kutoka kwa uhuru katika kituo cha kupigia kura. Lakini pia polisi tutasaidia na kushughulika na wajibu wa kisheria na taratibu watu watakaojaribu kuleta fujo, kwamba kunakuwa na usalama wa vifaa vya kupiga kura, lakini pia wakati wa kuhesabu na wakati wa kusafirisha vifaa hivyo. Tutasindikiza masanduku yale. Kuna watu wanajifanya mahayawani kwamba wanaenda kuyateka. Kusema kweli, ukijaribu tutashughulika na wewe kwa mujibu wa sheria. Vifaa hivi haviibiwi wala haviharibiwi. Tutafanya kazi hii bila kubagua. Tutatenda kazi zetu kwa weledi, wakati wa uchaguzi, wakati wa kabla uchaguzi, wakati wa kampeni, mikutano tutailinda. Kwa sababu muda umekwisha na nimeshapewa message hapa, tutahakikisha kuwa mazingira yote ya uchaguzi unaotarajiwa kufanyika na umeshaanza, sababu ziko stages pale, utakuwa wa huru, utakuwa wa haki, lakini utii wa sheria na kanuni zake za kiuchaguzi zinasimamiwa. Tutahakikisha ulinzi na usalama wa vifaa vyote vinakuwa viko salama, na tutahakikisha kuwa wapiga kura fanya mambo yao kwa mujibu wa sheria kama wanavyotakiwa. Makosa haya ambayo yanatarajiwa huwa yanajitokeza mara kadhaa ya kugushi, mikusanyiko isiyo halali, wakati mwingine mauaji, uchochezi, makosa ya kujeruhi, kuharibu mali na rushwa. Sisi ni wasimamizi wa sheria, tutafuatilia na tukukamata. Usiseme, usiwe na mtizamo, usifanye tukio ukasema sisi tuna sababu ya chama fulani. Chama chochote kitakachokiuka sheria, sisi ni wasimamizi wa sheria. Ninaamini hakuna chama kinachotaka kichafuke kwenye shughuli ya mchakato huu wa uchaguzi. Mwisho, sisi jeshi la polisi nchini, lakini hasa polisi kanda maalum ya uchaguzi tumekwisha uanza, kwa sababu uko kwenye stage kabla, wakati na baada. Kwa hiyo ile kabla sisi tulishaanza, na ndio maana watu wamechukua fomu, watu wamejiandikisha, watu wamefanya nini kama sheria ya uchaguzi inavyoelekeza, na tunawahakikishia kwamba tutasimamia kama polisi kama chombo cha usalama wa umma endelea kutimiza majukumu yake kwa mujibu wa sheria, na kitafanya kila linalowezekana kwa mujibu wa sheria kuona kuwa uchaguzi huu unamalizika kwa haki, amani na utulivu. Narudia, sisi jeshi la polisi na hasa polisi ambapo mimi natoka, tunawahakikishia kwamba uchaguzi huu utafanyika katika mazingira yaliyo salama, lakini masuala ya haki, masuala ya amani na utulivu yote tutayazingatia. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kunipa fursa ya kwanza, kwa sababu nina kazi nyingine nataka kuondoka. Niwashukuru wageni kutoka Kenya na wengine wote viongozi wangu ambao wameshatambulishwa na waheshimu sana. Nina hakika kwa jeshi hili la vyote hivi, sidhani kama yupo anayependa kufa, hata kama uko chama gani. Wote kwa kushirikiana, Tanzania itakuwa salama. Asanteni sana.